Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer, nimewasalimu kwa salamu ya Kiislamu. Alhamdulillah rabbil alamin. Baada ya kuwapa salamu, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea somo la kuweza kumwadhibu jini aswi au jini kafiri. Zipo njia nyingi za kuweza kumwadhibu jini, ila kwa sasa nitawapa hii njia kwa ajili ya kumwadhibu jini kwa kutumia sura za Qur'ani tukufu. Basi tutamwadhibu vipi jini? Tutatumia sura zifuatazo, ambao ipo Suratul Yasin, unaweza ukaisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hiyo inaweza kumwadhibu jini aswi au jini kafiri. Suratul Safat, Suratul Dukhan, Suratul Rahman, Suratul Waqiya, Suratul Mulki, Suratul Jinni, Suratul Buruj, Suratul Tariq na aya mbili za mwisho katika Suratul Hashri, Suratul A'la, Suratul Khashiyat, Suratul Zilzala, Suratul Quraish, Suratul Lumazah, Suratul Kafirun, Suratul Ikhlas na Suratul Nas. Alhamdulillah Rabbil Alamin, ukizitumia sura hizi kwa ajili ya kumaadhibu jini aswi au jini kafiri itakuwa ni mujarabu zaidi. Inshallah tuendelee kutizama channel yetu ya Dr. Zumbe Online Viewer. Mjaribu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa ajili ya kuwapa faida watu wengine wapendwa wetu, kwani katika hii channel tunatoa masomo kwa ajili ya tiba, jinsi ya kutoa uchawi, kufukuza majini, kujikinga na tiba mbalimbali za kisuna pamoja na Qur'ani tukufu. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.